Habari za asubuhi jamani. Nianze kwa kujitambulisha, naitwa Bwana Calvin Mhina, meneja masoko kutoka Betway Tanzania. Nishukuru uwepo wenu hapa. Nianze kwa kumshukuru Mr. Ngolo kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania ambao ndo waratibu wa michezo hii ya kubahatisha. Nipende kumshukuru Bwana Jimmy Kenneth na staff wenzangu wa Betway ambao wameweza kufanikisha promosheni hii ambayo tunakwenda kuwatangazia. Nipende pia kushukuru mabalozi wetu waliofika hapa kwa sababu wao ndo sura yetu na taswira na mtazamo wa wateja wetu huko mtaani. Nianze kwa kuitambulisha kampuni ya Betway. Tumeanza operations tangu mwaka 2021 na mpaka hii 2023, takriban miaka 2 na zaidi. Operations zetu zimeenda kuwa very successful na success hii imetokana na wateja wetu. Hivyo basi mwaka huu tumekwenda kutunukiwa tuzo ya The Most Compliant Brand, yani kampuni ambayo kwa mtaani wanaweza kusema imenyooka, lakini yote hii ni kwa sababu ya nyie wateja wetu. Hivyo basi leo tarehe 16 tunakwenda kuzindua promosheni yetu ambayo promosheni hii itawezesha watu kwenda kushuhudia Taifa Stars ikicheza AFCON nchini Ivory Coast. I think kipindi hichi ni kipindi ambacho Tanzania inabidi tujivunie sana, kwani timu yetu ya taifa, vilabu vyetu vina perform vizuri sana katika majukwaa nyumbani, lakini pia international stage. Timu zetu zinafika mbali, tunaona nominations za CAF, tunaona kwenye social media jinsi ambavyo watu mbalimbali international wana communicate about football in Tanzania. Kwa pia huu ni wakati mzuri wa sisi tuonyeshe support hii tunavyoenda kuishangilia timu yetu nchini Ivory Coast. Kwa hiyo promosheni hii inaanza leo tarehe 16 na itakwenda mpaka tarehe 16 Disemba. Promosheni hii itawezesha watu wanne kushinda tiketi ya kwenda AFCON. Unashindaje hii tiketi? Unachotakiwa kujisajili kama wewe sio mteja wetu, unapitia www.betway.co.tz au unaweza kutumia simu ndogo ukabonyeza nyota 149 nyota 33 reli ukajisajili na kucheza. Kucheza Betway huhitaji kuwa na hela nyingi, na wala promotion hii hatujaweka limitation na kwamba beti 1,000 au 10,000. Kuanzia shilingi 100 unabashiri mchezo wowote katika ligi yoyote, unaingia katika draw ambayo kila Jumatatu kuanzia tarehe 27 tutakuwa tunatoa mshindi mmoja mmoja. Jinsi unavyocheza zaidi ndo unapata nafasi ya kushinda zaidi. Sasa michezo ambayo tumeitazamia washindi hawa watakwenda kuiangalia, mchezo wa kwanza utakuwa ni Tanzania versus Morocco ambao ndio utakuwa mchezo wetu wa kwanza Taifa Stars. Tutaenda pia na mchezo wa tatu ambao itakuwa ni Tanzania versus DR Congo. In case Tanzania tukifanikiwa, na tunaomba inshallah tufanikiwe, tutaongeza ticket nyingine ili watu wakaende kushabikia Taifa Stars katika hatua zinazokuja. Sasa nikaribishe ndugu yangu Mr. Jimmy Kenneth, baadaye tutamkaribisha Mr. Ngolo kutoka Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania na mabalozi kama wana lolote la kusema, alafu tutakaribisha maswali. Kufika nilikuwa nimesahau kusema kitu kimoja, mkeka wako huu uchanike, ushinde, tayari umeshaingia kwenye draw, ambao ni kitu cha muhimu. Lakini kama mwakilishi kutoka Gaming Board alivyosema, cheza kistaarabu. Cheza kistaarabu. Ndio maana pia tujaweka kwamba minimum bet iwe 1,000, 10,000. Cheza kistaarabu, cheza ndani ya bajeti yako. Hii ni burudani. Asante. Karibishe maswali.
Furaha kwetu sisi kama mimi, jina langu ni Geoffrey Lea. Niko hapa kwa niaba ya brand ambassadors wenzangu ambao ni Idris Sultan pamoja na Salama Jabir. Ni fahari kubwa sana kwetu kuwa na uhusiano wa namna hii na kampuni ya Betway kwa sababu kila mmoja anafahamu ukubwa wa kampuni hii, na ni furaha kushiriki katika historia ya mchezo wa mpira wa miguu kwa nchi yetu kama ambavyo viongozi wamesema hapa. Tanzania, huu ni wakati mzuri katika mpira wetu. Mambo mengi yanatuendea vizuri. Majuzi tu hapa timu yetu ya kinadada ilikwenda kwenye michuano ya kombe la dunia. Timu zetu za vilabu zinafanya vizuri pia. Timu zetu za vilabu kwa wanawake zinashiriki michuano ya kimataifa. Tunaona kuna timu ya Tanzania iliweza kufika fainali ya mashindano ya Afrika mwaka jana ambayo ilikuwa ni Yanga. Kwa hivyo wote tuko hapa kwa sababu ya kile ambacho kimefanywa na timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya kufuzu kwa mashindano ya AFCON, na tunatambua shauku ambayo Watanzania wanayo ya kuiona timu yao sio kwa kwenye televisheni bali kuiona Kwa macho ya nyama kabisa in the flesh wakati mechi zikiwa zinachezwa. Kwa hivyo Betway inawakumbuka Watanzania kwa njia hiyo, na hii ni njia ya kuwahusisha Watanzania na historia ya football ambayo manake wengi tunasikia Tanzania ilifuzu mwaka 80, baadhi yetu hatukuwepo, lakini wakati huu ambapo tunakwenda kushuhudia historia, Betway imeamua kumpeleka Mtanzania mpaka Cote d'Ivoire kwenda kushuhudia hizo mechi, na tunaiombea mazuri timu yetu iweze kufanya vizuri, kwa sababu kama Tanzania itafika mbali, you can imagine kama bahati ikiwa kwetu tukifika hata finali, kuna uwezekano mkubwa wa Watanzania wengi zaidi kwenda kwenye mashindano haya kwa niaba ya Betway. Kwa hivyo wote tuendelee kubet na Betway, kwa sababu kadri ambavyo unazidi kubet ndio unavyozidi kuongeza nafasi yako ya kwenda kuiunga mkono Tanzania ikiendelea kuweka historia nyingine na nyingine. Na ni matumaini yetu pia kwamba itafika siku tutaishuhudia Tanzania ikienda kwenye michuano mikubwa kama.
Mimi nataka kuwasisitiza kina dada kushiriki kwa sababu saa hizi dunia ndio iko hivyo. Tunakaribia kuwa sawa sawa, ndio tunapambana ili tuwe sawa sawa. Kwa hiyo tujitokeze, na kwa bahati nzuri mimi na Jimmy ni mashahidi pamoja na Kelvin. Sisi wanawake tuna bahati sana. Kwa hiyo kama tukicheza vizuri hizi zote nne zinaweza zikawa za kwetu sisi, tukaenda zetu Ivory Coast. So usichoke, kuanzia 500 kwenda juu, wewe fanya hivyo, hata mkeka ukichanika nafasi ni ya kwako. Asanteni.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka. Hapo sawa. Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.